Bima Pub, urahisi wa maisha.
Pamoja na ukamataji huu, tumebaini kuwa baadhi ya wahalifu wa dawa za kulevya wameanza tena kutumia maiti za binadamu kubeba dawa za kulevya maarufu kwa jina la begi. Na wasihi wananchi kuwa makini hasa wanapokuwa wanasafirisha miili ya ndugu zao waliofia ughaibuni kuja hapa nchini. Tumebaini hiyo mbinu na kuna baadhi pia ambayo tunaendelea nayo, tulishaikamata na tushaifanyia postmortem na tukabaini wanavyoficha zile dawa. Dawa zile wanafumua fuvu la kichwa pale, wanatoa ule ubongo, wanajaza dawa kwenye kichwa, wanapasua kwenye tumbo na kwenye kifua, wanatoa utumbo wote, wanatoa maini yote, wanajaza dawa kule. Na nadhani pia tutawaonyesha picha baadaye ya kidogo kuhusiana na eneo moja ambalo mnaweza mkaona kwa wale baadhi, lakini hilo tumelibaini na tumelifanya hapa. Kwa hiyo ni tunaomba wale wote ambao wana ndugu zao wanakaa nje, wanapofariki wawe makini sana katika usafirishaji wa zile maiti, kwa sababu zitakapotumika kubeba dawa za kulevya, tutakapobaini, ina maana na wao wataingia hatiani. Kwa hiyo hili tunalifanya serious na tumeweka mifumo mizuri sasa hivi kuhakikisha kwamba hakuna maiti yoyote itakayoingia nchini ikiwa imebeba dawa za kulevya. Lakini pia wale wanaomeza, na wao tumeweka mifumo mizuri kwenye viwanja vya ndege, hakuna atakayepita amemeza dawa za kulevya na akapita salama. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mifumo tulivyowezeshwa na serikali ya awamu ya sita, tutahakikisha Watanzania wanaendelea kuwa salama dhidi ya dawa za kulevya na hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa na nafasi ya kuweza kuharibu Watanzania kwa kutumia dawa za kulevya. Aidha, tumekuwa na matukio ya raia wa kigeni kuwatumia Watanzania kusafirisha au kusambaza dawa za kulevya. Mara nyingi huanzisha mahusiano ya kirafiki na kisha kuwahusisha katika biashara hii haramu kwa kutumia kampuni zao na vyombo vyao vya usafiri, hususan bodaboda, bajaji, taksi na wasambazaji wa vifurushi. Na wengi tuliowakamata, wengi tumewakamata kwenye bodaboda wakiwa wanasafirisha hizo dawa, wanaambiwa kwamba ni kifurushi tu peleka. Wale wasafirishaji wa vifurushi wanapewa vifurushi wakavitume wakiwa wanafungiwa dawa za kulevya bila kujua, kama hawa Wachina walivyowatumia hawa ambao tumewakamata wa Tanzania pamoja nao Wachina, wanawapa vifurushi wakiwaambia ni dawa za kulevya, wanawapa vitabu, wanaambia hivi vitabu peleka mahali, kumbe ndani yake kuna dawa za kulevya.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.